Tundu Lissu, makamu mwenyekiti, naibu katibu mkuu akiwasilisha makao makuu na watendaji wote, wajumbe wote wa kamati kuu wa baraza kuu walioko hapa, ndugu zangu wananchi, ninaomba nitumie dakika zangu kwa kutoa machache yafuatayo. Kwanza, nimesimama kama alivyosema kwa niaba ya Sauti ya Watanzania, nilete salamu za Sauti ya Tanzania. Sisi sio chama cha siasa, sisi ni social movement. Baada ya Samia kuwaambia Watanzania mnahitaji miaka 3 kujifunza katiba, sisi tumeamua kama Watanzania walioko nchini na walioko nchi za nje tuungane na wenzetu wa Chadema katika kupambana kuikomboa taifa letu kwa pamoja. Sauti ya Tanzania tuko hapa nchini, ni pamoja na wenzangu wengine, wengine wako hapa, wengine wako kati yenu, lakini wengine wako Ulaya, Watanzania ambao wanafanya kazi maeneo mbalimbali kule Ulaya, Marekani na kadhalika. Hao ndio wanaoitwa Sauti ya Tanzania, na nashukuru mmoja ambaye siku zote tunawasiliana, Bwana Kula, leo nimemwona kwa macho huko hapa, na hapa katikati nadhani na kati yenu kuna wengi sana. Lakini Sauti ya Watanzania pia tunaendesha redio ambayo inasikika dunia nzima, na hapa leo katika mkutano huu mnasikika hapa tulipo, dunia nzima inawasikia, na vyombo vyote vya kimataifa vinafuatilia hotuba hii ya ukombozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana mwenyekiti, pokea salamu za Sauti ya Watanzania. Ndugu zangu, mimi niseme mawili labda mafupi sana. La kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeleta mvua wakati tukiwa kwenye maandamano. Na washukuru wote ambao walihimili mvua na hawakukimbia, kwa sababu wakati wa ukombozi ni lazima kupitia magumu kama ile mvua kubwa tuliyopambana nayo kutokea popote tulikotoka katika route zetu za maandamano. Lakini kwa kupitia mvua ile, usifikiri Mungu anapoleta jambo analileta tu bila maana. Kwa kupitia mvua ile, nina hakika Mwenyezi Mungu anataka kumwambia Rais Samia ajifunze, Watanzania wamechoka, ndio maana wamevumilia mvua. Watanzania wamechoka na uvumilivu una mwisho, na ninajua na nimeona kwa macho yangu kwenye ziara ya Mbeya. Mwenyekiti, nilikuwa kwenye gari yako pale Mbeya, kwa macho yangu niliona wamemweka mtu anakimbizwa na bodaboda, sina hakika anatoka wapi, lakini nadhani ni wa usalama wa taifa au ni wa polisi au ni vyombo vya habari vilivyonunuliwa, wale ambao siku zote wanapeleka taarifa kwamba maandamano yalikuwa madogo sana. Lakini nimeona akipiga picha ya watu wawili watatu, anakimbia mbele, anapiga picha ya watatu, anakimbia mbele. Mama, kama hutakuwa makini, utaendelea kudanganywa na nchi itaondoka mikononi mwako ukiitazama asubuhi na mapema. La pili, ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni mwisho wa maandamano uliopanga wakati ulipotangaza pale Dar es Salaam, kwa maana ya mikoa uliotaja. Ni imani yangu kwamba Watanzania sasa leo tunapokuhitimisha hapa kanda ya kaskazini, wanasubiri.
Tangazo lako najua kwamba hutatangaza tunafanya nini, kwa sababu najua Chadema mnafanya kazi kwa katiba yenu na hamkurupuki. Najua mtaenda kwenye mikutano yenu, lakini tutategemea ndani ya muda mfupi sana tujue ni nini kitafuata baada ya maandamano haya makubwa ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na leo Arusha. Ni imani yangu vile vile kwamba mtakapotuelekeza Watanzania wote, na labda hapa hapa nitoe mwito kwa taasisi mbalimbali, NGO, vyama vya hisani, vyama vya wakulima, vyama vya wavuvi, vyama vya wafanyakazi, naomba tushikamane. Hatuwezi kukomboa nchi hii tukitegemea Chadema peke yake. Tunahitaji mshikamano. Wangapi wanakubali tushikamane wote tupate taifa letu?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.